Ni wakati wa Vijimambo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo, na tabia yenyewe inahusu wale vijana, wale labda wazee wapo pia, ambao wana hii tabia. Hapo jana kumekuwa na maandamano katika taifa hili la Kenya na mambo kadha wa kadha iliweza kushuhudiwa, lakini jambo ambalo nataka tuone tutambue kwa pamoja ni kwamba sio kila mmoja alitaka kuandamana, sio kila mmoja ana sababu ya kuandamana, na hata si wote walioandamana walikuwa na sababu moja. Kuna wengine walikuwa wanaandamana wakitaka gharama maisha irudi chini. Wengine wanaandamana kwa sababu wamepewa masharti ambayo wanaona masharti haya ni zaidi, of course madereva na kadhalika. Of course kwa wale ambao waliandamana, maana wote walikuwa masharti haya yamesongezwa mbele. Wengine wanaandamana kwa sababu bei ya mafuta imepanda juu. Wengine walikuwa wanaandamana kwa sababu labda hawapendezwi na uongozi uliopo kwa sasa. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na sababu zake. Mwingine anaandamana tu kwa sababu hana kazi, anatamani apate kazi. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na sababu zake, lakini kwa wale ambao waliandamana, lakini sio kila mmoja ambaye pia alitaka kuandamana. Ukisikia kwenye ripoti yasemekana kwamba maandamano haya yalifanyika katika 20 counties. Tuko na counties 47. Kwa hivyo kumaanisha kwamba 27 counties hakukuwa na maandamano. Naam, jambo ambalo nataka tupate kuangalia pale na tabia chwara ni kwamba wakati ambapo wewe umeamua kuandamana, umeamua kwenda kwa barabara, umeamua kuweka sufuria kwa kichwa, umeamua kufanya kile ambacho unafanya, kubeba matawi, kukimbia kwa barabara na kadhalika. Kuna mtu mwingine ambaye labda hakuwa na habari, labda ni mgeni, labda na hajui mambo ya maandamano yapo, labda si mtu wa kupashwa habari na kadhalika. Yeye anapita tu na hana neno na nyinyi. Mbona basi uvamie huyo mtu? Maana nimekujuza kwamba si kila mtu alikuwa anataka kuandamana, si kila mtu, si watu wote. Kwa hivyo mbona basi ulazimisha huyu mtu? Nilishuhudia kwenye video kwenye mtandao baadhi ya watu katika eneo moja ama baadhi ya maeneo humu nchini, unapata kwamba gari lapita kwa barabara, gari ambalo ni mtu ambaye hata hajui kile ambacho, hata hamjui ni nani, lakini akitokea tu kule na gari wameshika mawe, wanaanza kumrusha mawe, wanaanza kumrusha. Sasa huyo mtu yana ako ziara yake, unamrusha mawe ya nini? Labda ni mgonjwa anaenda hospitali, ndio unamrusha mawe kwa nini? Labda ni mtu ana shida, mama anaenda kujifungua, na ndio mnarusha gari mawe. Amekosa? Kama gharama maisha imepanda juu, ni yeye ndiye amefanya? Hapana, mbona umvamie? Ni tabia chwara kwa yeyote ile kufika mahali ambapo unavamia mtu asiye na hatia, wakati ambapo unaona anapita pale, umeshika mawe unamrusha. Je, ukimrusha mawe itabadilisha hali? Hapana. Kwa hivyo ni tabia chwara kwa yeyote ile ambayo unafika mahali unaona watu unataka kuingiza kila mtu anapita tu ako ziara yake anapita, then unamshughulikia, si vema. Na pia kwa afisa wa polisi, upate mtu, watu tu ako pale, mtu ako shughuli za kwake, unamtia mbaroni kwa sababu labda ako town na utaki watu wakuwe town. Si ungetangaza basi mtu asikanyage town. Kama ni hivyo basi ndio usitie mbaroni yeyote yule. Mtu ambaye ana amani yake tu, ametulia, anafanya vitu zake, ako biashara zake. Na kwa wale ambao ni waandamanaji, kwenda kuibia mtu ambaye ako biashara yake tu, ako kazi yake. Si kila mtu anaandamana na si kila mtu haandamani. Kwa hivyo ni vema heshimu pahala ambapo haki yako inafikia, pia ndio hapo hapo haki ya mwingine inaanzia. Usiende ukamlazimisha mtu kufanya kitu ambacho hataki. Si vema, ni tabia chwara kuangamiza, kuharibu mali tu ya mtu ambaye unaona huyu unaenda kwa duka lake, si yeye ndiye amekosea, na hata ukimvamia haitasuluhisha shida zako zote. Na hiyo ni tabia chwara. Kwenye tabia chwara kama hiyo, achana nayo. Tabia chwara pantaka. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM. Na hakikisha kwamba umesubscribe pale, na Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa, Mungu akutende. Na je, tabia hii umeshaishuhudia? Ni tabia chwara, achana nayo. God bless you. VMM, tuzidi kudumisha amani popote pale tulipo. Shalom.